Na mtazamaji, sasa baada ya yule ambaye aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya kuweza kuhojiwa na wale ambao ni maafisa wa tume ya kupambana na maadili ama tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, sasa viongozi wa Azimio la Umoja wameweza kufunguka na kuweza kuweka peupe kwamba kukamatwa kwake Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ni njama ambayo inapangwa na serikali ya Rais William Ruto, ambapo ikumbuke kwamba hivi karibuni Rais William Ruto anatarajiwa kuweza kutua katika kaunti ya Kakamega, na kwa hivyo serikali ya Rais William Ruto inatumia kila mbinu ya kumzima yule ambaye ni Oparanya. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja sasa wameibua madai kwamba kukamatwa kwa Oparanya kuhusiana na ufisadi si eti kwamba Oparanya aliiba pesa, lakini anahusishwa tu ambapo wanataka kuweza kumzima kisiasa. Kulingana na yule ambaye ni seneta wa Nairobi Edwinsifuna, anasema kwamba serikali ya Rais William Ruto inataka kuweza kumkamata Oparanya ili wakati ambapo Rais William Ruto anapoenda maeneo ya Kakamega asiweze kuulizwa maswali kuhusiana na ahadi ambazo alitoa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo tumeona siku ya leo yule ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Oparanya aliweza kupelekwa ama kukamatwa na wale ambao ni maafisa wa EACC na kuweza kuhojiwa kuhusiana na swala zima la ufujaji wa pesa ambazo alikuwa anatumia wakati ambapo alikuwa anahudumu kama gavana wa Kakamega.